Hii ni taarifa ya rufaa namba 155 ya mwaka 2022 iliyokatwa na Jamhuri kupinga hukumu ya kuachiwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake watano. Kumbuka tu katika kesi ya awali Lengai Ole Sabaya inadaiwa na wenzake hao walichukua kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso ikiwa ni kinyume na sheria. Kesi hiyo ya awali ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021 iliyosikilizwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda mnamo Juni 10 mwaka 2022 ndio siku ambayo mahakama ilitoa hukumu ya kuwaachia huru watuhumiwa hao kwa kuelezwa kwamba mahakama ilikosa uthibitisho wa wazi kwa mashahidi wa upande wa jamhuri wa kuthibitisha tuhuma zinazowakabili waliokuwa washtakiwa hawa. Na leo Januari 17 mwaka 2023 imeelezwa hapa mahakamani kuwa rufaa hiyo ya kupinga hukumu ya kuachiwa huru kwa Lengai Ole Sabaya na wenzake watano itasikilizwa mfululizo kwa siku 5 kuanzia Februari 27 mpaka Machi 3 mwaka 2023. Hayo yameelezwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Judithi Kamala wakati akiahirisha rufaa hiyo mpaka Februari 27 kwa niaba ya jaji anayesikiliza rufaa hiyo, Jaji Salma Magimbi. Miongoni mwa sababu za kuahirishwa rufaa hiyo ni kutokana na jaji anayesikiliza rufaa hii, Jaji Salma Magimbi, kupangiwa majukumu mengine ya kiofisi. Katika rufaa hii namba 155 ya mwaka 2022, mawakili wa waleta rufaa ambao ni mawakili wa Jamhuri wamewakilishwa na Alice Mtenga, huku mawakili wa wajibu rufaa wakiwakilishwa na wakili kinara Moses Mauna pamoja na Sabato Ngogo. Kumbuka kuwa mbali na mrufani namba 1 Lengai Ole Sabaya, warufani wengine ni Enock Togolani Mkeni, Sylvester Stanislaus Nyegu, John Aweyo Odemba, Jackson Lameri Macha pamoja na Nathan Msuya. Unaweza ukajiuliza, je, kwa nini katika kesi ya awali Sabaya alikuwa na wenzake 6 huku katika rufaa hii Sabaya yuko na wenzake watano? Hii ni kutokana na kuelezwa hapa mahakamani kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hakuwa na nia ya kumjumuisha aliyekuwa mshtakiwa namba 3 katika kesi ya awali ambaye ni Watson Mwaomange. Kumbuka huyu Watson Mwaomange ndiye aliyekuwa mshtakiwa pekee ambaye ushahidi wake ulitofautiana na wenzake wote, kwa kuwa yeye hapa mahakamani alieleza kuwa anamfahamu Lengai Ole Sabaya, lakini pia aliagizwa na Lengai Ole Sabaya katika karakana ya Francis Evarist Mroso siku ya tukio ya kuchukua shilingi milioni 90. Tofauti na ushahidi wa wenzake wote ambao hapa mahakamani walieleza kuwa hawafahamiani na pia hawahusiki na kesi iliyoko mbele yao. Lakini yote kwa yote, Lengai Ole Sabaya na wenzake wote mnamo Juni 10 wakashinda kesi hiyo. Leo upande wa Jamhuri wamekata rufaa ambayo inasikilizwa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha chini ya Jaji Salma Magimbi. Kitajiri nini katika siku ya Februari 27 mwaka 2023? Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Endelea kuwa nasi, tutakujuza kila linalojiri katika mahakama hii. Asante na kwaheri.